Naam, bwana, kuna hii video ambayo inamwonyesha Diamond Platnumz akiwa anaelezea jinsi ambavyo hoteli ambayo ameifikia huko Italy. Bwana Diamond Platnumz hivi karibuni bwana, tumeona ametoka jijini Dar es Salaam ameelekea huko Italy, na katika safari yake ni kwamba Diamond hajaeleza kwamba anaenda kufanya nini, lakini kutokana na wadau mbalimbali kufuatilia kwa karibu kuweza kufahamu kwamba ni nini hasa ambacho Diamond ameenda kukifanya huko Italy, ili watu waweze kujua kwamba ameenda kufanya show, ameenda labda kuna msanii labda ameenda kufanya naye collab au nini, inabidi watu wafuatilie kwa ukaribu sana. Lakini bahati nzuri pia yeye mwenyewe Diamond bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameonyesha akiwa yuko katika hiyo hoteli ambayo ameifikia, akazoom nje kukawa kuna tukio linaendelea ambalo ni la harusi. Kwa hiyo moja kwa moja watu wakawa wameconclude kwamba Diamond ameenda Italy kwenda kuperform katika harusi. Umeona bwana, eh? Kwa sababu sasa hivi imekuwa ni kama vile trending kwamba watu ambao wana maisha mazuri, watu wenye fedha waga wanawaita hawa wasanii ambao wanafanya vizuri katika industry kutoka nchi mbalimbali duniani kwenda kuperform katika harusi zao. Na Diamond hii sio mara yake ya kwanza kumuona akiwa ana perform kwenye harusi, kwani tumeshawahi kumuona Diamond akiwa ana perform katika harusi Mombasa kule. Ameperform katika harusi mbili Mombasa, ameperform Nigeria, ameperform Zambia. Zambia pia ilikuwa ni harusi na yeye pia alienda kule kuperform. Umeona bwana. Kwa hiyo hii issue ya yeye kwenda Italy na kuposti kama ana show, kwa hiyo watu moja kwa moja wakawa wameelewa kwamba kuna harusi ambayo Diamond anaenda kuattend na amealikwa hapo kwa ajili tu ya kwenda kuperform kwa ajili ya hiyo harusi. Kwa hiyo moja kwa moja wadau mbalimbali wamenoti hilo, na yeye mwenyewe pia ameposti ameshafika Italy, akaweka hii voice na hii video ikiwa inamuonyesha akiwa amefika katika hoteli ambayo inasemekana kwamba inalipwa chumba kimoja ni takriban dola 3,500 ambayo ni sawa na milioni 9,400,000 hivi za Kitanzania. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya video ambazo zimeenda viral zikaibua mjadala mzito, na jana tulizungumzia hiyo, lakini pia vile vile wadau mbalimbali kama vile wakina Abikubanga bwana wamekuja kumchamba Diamond Platnumz kuhusiana na hii issue ya yeye kuwa anaenda kuperform katika maharusi. So hii hapa ndo video ambayo imekuja kuibua imekuja kuwasanua wabongo na kujua kwamba Diamond ameenda huko kwa ajili ya kwenda kuperform kwenye harusi.
Maisha. Shuka chini, shuka chini, shuka chini, shuka chini, mama nasiyetaka mama kwendra gerarahia agekekekekeke unaitwa Platinum huo.
This is the hotel, you know, but you have to walk to get here to the hotel.
Maka kidaja fulani mbele vichumvi. Naitwa Onesmo. Kwani shughuli mlikuwa wapi huko? Sio huko, sio huko.
Hata hapa pia.
Ah.
Hata hapa pia.
Kikali kwa cha kupiga down hapo, down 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 down. Bati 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 bati. Eh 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 eh. Ay ay ay. Ay ay ay. Jamani kumbe akaamba. Akaamba. Akaamba jamaa we baba kabisa. Watu hapo ni Originally fantastic. How much is this room in here, bro? Za dola 3,500 kwa usiku mmoja tu hapa. Kama ni kumi kasoro hiyo. Eh. Hey, nafungwaje? Haya. The Harry. Get down. Mama, mama, mama. Jamani.
Yeah, so hii ni video ambayo ilikuwa inamuonyesha Diamond akiwa amewasili katika hiyo hoteli ambayo amefikia huko Italy. Lakini pia vile vile ni kwamba sasa hapa kuna video nyingine ambayo ameposti ikiwa inaonyesha kwamba nje kulikuwa kuna harusi ambayo inaendelea. Sasa Abikubanga bwana, mmoja kati ya mashabiki kindakindaki kabisa wa Harmonize Konde Boy, amekuja kulizungumzia hilo swala, maana tunafahamu kwamba hivi karibuni bwana, sifa nyingi sana zimekuwa zikienda kwa Diamond Platnumz kutokana na kwamba ameonekana ndiye msanii ambaye anapeperusha bendera ya Tanzania Kimataifa. Tukisema kimataifa bwana, sio kwa nchi jirani, tunazungumzia worldwide huko, yani katika mabara mengine ukiachana na Afrika. Umeona bwana, Diamond ndiye msanii ambaye amekuwa akionekana akifanya vizuri zaidi nje ya Afrika. Kwa hiyo hii ni kutokana na ile show ambayo Diamond ameifanya kule Royal Albert London, akafanya show Manchester, akafanya show Scotland, akafanya live session na DJ maarufu tu kule London, then akaenda katika Paris Fashion Week. Umeona bwana, akakaa karibu kabisa na wakina Rihanna na wasanii wengine wakubwa, umeona bwana. Lakini pia alienda Marekani akafanya interview katika mainstream media television kama vile Fox News, tukamwona Billboard, ameandikwa mpaka katika majarida ya Billboard, umeona bwana, huko Marekani. Alafu pia akafanya show katika Hot Summer Jam 97 huko New Jersey Marekani, akiwa yuko ameshare stage na wakina Ja Rule, bila kumsahau Meek Mill. Umeona bwana? Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond anapeperusha bendera. Sasa kutokana na kupeperusha huko bendera kwa Diamond, Harmonize bwana, watu wengi sana wamekuwa wakimkandia na kumsema kwamba yeye bwana, level za Diamond bado, kwa sababu Diamond amefanya hayo huku yeye Harmonize hakukuwa na chochote ambacho alikuwa amekifanya ambacho ni kikubwa ambacho kina make moves za kimataifa. Umeona bwana. Kwa hiyo mashabiki wa Konde Gang walikuwa wamevumilia kwa muda mrefu sasa. Abikubanga baada ya kuona hii video Diamond akiwa anaonekana amepanda yuko hotelini huko Italy. Kwa hiyo Abikubanga katika upelelezi wake akagundua kwamba ni show ya harusi, kwa hiyo akaja kudondosha haya madongo. Hebu msikilize hapa Abikubanga.
Kuna msanii huyo sasa hivi kazi yake kuimba kwenye maharusi, vipaimara, vibao kata, alafu anakuja kutushona atuambie show amelipwa bilioni 2. Na ukishaona msanii unaitwa kwenye harusi, jua kabisa maji ya jioni. Hakuna msanii hata mmoja ambaye yupo kwenye peak duniani ukamwona anaenda kuimba kwenye harusi. Otherwise hiyo harusi iwe ya msanii mwenzake, ameamua kwenda kumpa support, lakini eti unalipwa. Sasa hivi huyo msanii kazi yake kuzunguka kwenye vipaimara, ndo anazofukuzia sasa hivi vipaimara, vibao kata. Sasa hivi yuko zake Italy, yuko sasa sio kututushia Italy, wakati sisi tulioa kule tumeishi sana ni Italy. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hapo Abikubanga anaposema kwamba Italy wao wameoa, walioa huko Italy ni kutokana na kwamba kuna huyu girlfriend wa Harmonize ambaye alimuoa. Tunamfahamu huyu bibi anaitwa Sara Michelotti, ni mwanadada ambaye Konde Boy bwana alifunga naye ndoa kabisa. Umeona bwana, yule bwana ni Muitaliano. Kwa ndo maana hapo Abikubanga amezungumza kwamba unatutishia sisi Italy wakati sisi tulioa huko, tumezunguka sana mitaa ya huko Italy na vitu vingine kama hivyo. Nadhani hapo alikuwa ana refer kile ambacho Harmonize alikuwa amekifanya kwa bibie Sara Michelotti. Kwa hiyo hapa wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kama kawaida kuhusiana na kitu ambacho Abikubanga amekizungumza kuhusiana na safari ya Diamond kule Italy, bwana, pamoja na mtazamo wake kwa ujumla kuhusiana na shows ambazo Diamond siku hizi akiwa amekuwa akizifanya kwa wingi. Hizi shows za harusi ni nyingi kweli, Diamond amekuwa akizifanya mara kwa mara. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini pia vile vile bwana, wewe ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.